Asante sana. Sisi yeah, of course tuna hiyo mwendo mzuri kwenye hiyo matimu za mbele wako na nafasi ya tatu, ndio hiyo mwendo tutaendelea nao kesho. Sisi tunachukulia kila mechi kwa aina moja, ndio maana tukicheza Yanga, tukicheza Singida, Azam, hiyo mechi yote sisi tunachukua kama tunaenda kucheza timu yote ya ligi. So kwetu tutapambania Tabora, tutapambania mkoani yetu, tutapambania timu yetu na hatuna pressure lolote kuhusu tunaenda kucheza na Simba wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye shirikisho. Hapana, hiyo ndo ligi, na sisi tuwaambia washabiki wetu waje wajitokeze wengi, burudani itakuwepo kesho. Asante.
Asante. Swali la tatu na la mwisho.
Mimi nadhani kwenye hiyo swali hatuna pressure lolote ambao tunayo kwa sababu tunaenda kucheza na Simba ama timu lolote za ligi. Hapana. Sisi mechi yote tunachukulia vizuri, tunajiandaa kwa aina moja kwa kila mechi, sio kwa sababu tunaenda kucheza Simba ndo unahofia ama hapana. Tupo vizuri na tunaamini itakuwa mechi kama mechi zote. Asante.
Asante sana. Swali la pili kwa
Asante sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na hali yetu iko vizuri sana. Tumepokea pia vizuri wachezaji ambao wamesajili kwenye dirisha dogo, so wote tuko vizuri na tutakosa tu mchezaji mmoja Yakuba, lakini hali ya timu iko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Sawa sawa, karibuni kwa
Cha kwanza anawatakia wote heri ya mwaka mpya. Of course maandalizi yanaendelea vizuri hata kama ratiba ime change kidogo, ambao ilikuwa ligi itarejea mwezi ya tatu, lakini hiyo sio shida. Upande wake kama kocha amejitahidi kuweka timu yake fit kwa hiyo kipindi, na anaamini kwamba wachezaji wake watatumia vizuri nafasi ambao watapata kesho.
Asante, na tunakwenda kukaribisha maswali kwa coach.